Ni kupitia Aneta Max Win Tour, tour ya kimuziki ya msanii Drake ambao kwa sasa tangu aianze alianza na Australia na bado anahusu huko katika sehemu mbalimbali, lakini pia atafuata na New Zealand, lakini pia mataifa mengine makubwa. Sasa akiwa Australia kwenye shughuli za kimuziki, kuna hii video ambayo imekuwa shared na World Star ikimuonesha rapper huyu akiwa kwenye sehemu ambayo amepanga kwa muda, yani penthouse, eneo la juu la ghorofa. Video hii inamuonesha Drake akiwa kama anakuja kwenye eneo la wazi, yani sehemu ya kuketi, lakini anashtushwa baada ya kuona kuna drone ambayo ipo katika mjengo wake huu ambao amepanga kwa muda. Sasa kwenye hii video kama maogofya na kuamua kuchukua slipper na kujaribu kuiharibu drone hii kwa kuiponda, lakini hakufanikiwa kwa hilo, na hii drone ikametoka kwenye eneo la nje, na kama nilivyokuambia hii ni penthouse, eneo la ghorofa ambayo jamaa amepanga kwa ndani. Sasa hii drone ikawa inaonyesha mandhari ya eneo husika. Watu wengi hapo mwanzo walikuwa wamekwisha kushtushwa na hii video, huku wengi wakisema kuwa kutokana na beef la kimuziki ambalo linaendelea kati yake na Kendrick Lamar, huenda haya ndio ambayo kwa sasa ameanza kuchukua nafasi na kuhatarisha maisha yake, kwa sababu ukizingatia hii ni drone, na drone ni moja silaha ambayo huwa ni rahisi kumshambulia mtu ama kufanya kitu chochote ambacho ni kibaya, kutokana kwamba kwa mazingira ya kujizatiti haijawa na muundo kamilifu wa kuweza kuzuiwa, and that's why imekuwa ni rahisi sana kuweza kumtrack na kuonesha sehemu ambayo alikuwepo. Sasa baada ya kila mmoja kulizungumza la kwake, kama ambavyo tumekwisha ku experience beef za rappers wapo nyuma kufikia tu mpaka kuuana kama kina Tupac na Biggie. Masaa kadhaa yaliyopita, Drake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare hii ni screenshot ya video ambayo drone ilimchukua kipindi ambacho alikuwa ameiponda sasa na ile slipper, na kuambatanisha tuna picha zingine, lakini pia kusindikiza na caption isemayo "The stakes are high but so am I." Sasa kwa hiki ambacho amekifanya, watu wengi wameamini ya kuwa huenda hiki ni kitendo ambacho Drake amekistage, yani ametengeneza tukio hili kutokana na kuwa ni nani ambaye alikuwa anafahamu sehemu hiyo ambayo ameweka kambi, kwa sababu alikuwa ni yeye tu pamoja na timu yake. Je, kuna watu ambao wanavujisha taarifa zake kutokea kwenye timu yake ama la? Lakini asilimia kubwa ni kama watu wameanza kuamini kuwa huenda hiki ni kitu ambacho alikitengeneza mwenyewe kama sehemu tu ya kuzingatiwa, kutokana na kuwa Drake ni mtaalamu wa kucheza na akili za watu. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba huenda amefanya hivi kama sehemu ya kujinadi tu, yani kujizatiti kuonesha kwamba okay, na share hii screenshot ya tukio ambalo kwa sasa limeweza kuzingatiwa na wengi. Wewe una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.